Hello and welcome to The Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. We have a great show lined up for you. Our guest tonight is the real Baba Yao. He is the governor for the great county of Kiambu. He's one of the few leaders in this country to ever give a moving speech. His Excellency Ferdinand Baba Yao Waititu is in the house. Thank you. Thank you. Thank you. But before we get to that part of the show, a man in Tana River has been arrested for stealing an occurrence book, commonly known as the OB, from a police station. Now, for those who don't know what an OB is, this is the book where police record details of arrests in a station. The guy stole, and he stole the book, and the whole incident was captured on CCTV. So the guy, his name is Nyaga. So he went to report the crime to the police station. He did not find a police officer at the reception. He got mad and decided to carry the OB with him. So police ndio wafanye kazi ya kumtafuta. He gave them a reason to. Now, the occurrence book, for those who don't know again, is also a copy of the book, the hard copy that will be used on Judgment Day to confirm the people who are not going to heaven. Yes. What is the guy was arrested when he started calling the names of the people. Alikuwa anawapigia simu in the book wenye wako na jina zao zimeandikwa hupo for negotiations. Hello? Naongea na Tobias Makoha. Sasa naona hapa umeandikiwa robbery with violence at 31st December ulinyang'anya mtoto ice cream na ukatoboa baluni yake na kisu. Utatoa ngapi nikutolee kitabu jina yako kwenye kitabu cha mauti? Ah, no, 700 itakuwa ngumu. Hiyo labda nikutolee tu hiyo makosa ya ice cream. Tubakishe violence. Unajua mimi ningekuwa wewe ningefika bei, sababu hata hiyo kuiba ice cream sio makosa kidogo. That could mean you are a cold-blooded thug. Now, it has generally been an interesting week for the police because officers at the Mai Mahiu police station recovered marijuana, ama ni marijuana, worth 2 million from the scene of an accident. According to the eyewitness, they had a loud bang. That's why. That's when the police came. And this is a very complicated accident to report on. It's a very complicated accident to report on because do you say the car rolled or the bang rolled many times? This totally defines the concept of rolls of bang. Now, police had a very hard time getting the vehicle involved in the accident from the scene because all breakdown operators declined their request. Ati, fade, hiyo sitaweza. Mimi ni mtu wa kanisa. Sio kukataa kazi. Unajua, leo ni Sunday, alafu mimi ndio mhubiri. Washirika wataambiwa nini? Mchungaji leo yuko ameenda kuvuta bangi. No. Now, in other news, there were major shakeups and groundbreaking activities from some parts of the country after a tremor hit from the coast. It was an interesting experience for most Kenyans affected because it was the first time since the elections that some of them felt like things are moving. And Kenyans on Twitter have had a field day with the tremor since it happened, from claims that those were the corrupt people shaking the country to make sure that hatujabaki hata na coins. But some ordinary Kenyans took it a notch higher. Daktari, naona hii dawa imeandikwa shake well before use. Kuna haja kweli na tumetingishwa wote. And the most interesting I've had is a call from a tenant. Aki hii mwezi sioni nikilipa rent. Unajua hiyo kitu ilinipata Mai Mahiu na ndio nilikuwa nimeendea mayai. Mayai zilitingizwa zikavunjika zote zikamwagika kwa barabara. Watu wakakuja wakachota wakaenda kukaranga. They fried all the eggs. In fact, ile hasara kubwa nimeletewa na watu wa frying squad. Now, you asked for him and he's finally here. I believe you will agree with me that it will be very limiting to have Baba Yao on the show and limit him to one subject, especially with so much going on in the country. Give us your feedback on hashtag The Wicked Edition, handles at Dr_Kingori on Twitter and Instagram. Hii show ni yetu sisi wote. And the feedback we get from you is what we use to improve this show. Sasa hiyo story, Governor wa Kiambu County, His Excellency Ferdinand Waititu joins us on the other end of this break. See you guys in a bit. Welcome back to The Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. Our guest on the show tonight needs no introduction. Baba Yao, Governor for Kiambu County, Honorable, His Excellency, sasa si Honorable, amepromotiwa. His Excellency Ferdinand Waititu. And like I said, you can't limit Baba Yao to one subject. You can't. You can't. Wapi makofi ya Baba Yao? Karibu. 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 Karibu.
Karibu kwa kumbe unajua mpaka hiyo. Alafu before tuanze, just to be clear, nafaa niwaambie wasivurute shorts huko kwa socks ama hakuna kitu leo?
Na hakuna kitu.
Karibu sana kwa show yetu.
Yes.
Sai vile unaongea mazee, we ni mpole, like governor, we ni mpole sana kwa State House. Lakini mtu akikuweka Embakasi karibu na mawe hata amini. Wewe una balance aje hizo characters zote mbili?
Lakini unajua pia, unajua mi ni mtu wa kulelewa hapa Kibera, Kibish hapa hivi, na unajua kutoka Kibish kwenda vile nimeenda mpaka hivyo nini, kansula nini, deputy mayor Nairobi, Embakasi mjumbe, ndio hiyo mpaka kazi assistant minister, si unajua nilikuwanga assistant minister nini, ndio hiyo mpaka ati nikapigania kiti ya gavana wa Nairobi.
Yes. Yes. Mpaka place umefika. Yeah. Hiyo ndio imekupea. Of course tumefuata nini? Yes. Yes.
Tena nilikosea kidogo vile unakumbuka, na unajua vile nilisukuma na Kidero mpaka Supreme Court, ndio huyo, sinakumbuka akina Tinoi majudges walipewa 200 million, nikaishia hapo sasa.
Unge Yeah. But wewe uko na kismat aje? Ukue kismat ni good luck technically.
Yeah.
Ukue MP Embakasi, ukue MP Embakasi, utoke uende governor Nairobi uhate hivyo, uende Kabete na uende Kiambu na uwin zote.
No, no, lakini you know, I'm a consistent politician.
Secret ni nini?
Mimi ni mtu consistent. Ile msimamo yangu tu kutoka mbeleni, mi huwa sibadiliki kwa sababu ati kumekuwa na hivi, ati mi naenda tu na baridi hivi ama hivi.
Ulikuwa
Msimamo yangu ni ile ile, na wananchi wanataka msimamo, mtu wa msimamo na mtu wa mfanyikazi.
okay.
Vile nilitoka Embakasi, honestly speaking, na ile kazi nilifanya, mi ndio nilianzisha Mama Lucy Kibaki Hospital.
Yes.
That's my project kutoka scratch.
As in when ndio ulipropose ama ilikuwa?
Mimi ndio nilipropose, nikatafuta shamba ikajengwa na Kibaki, na mimi ndio nilimleta ajenge, mpaka ikaisha. Hiyo ni project yangu, Mama Lucy Kibaki Hospital, ndio Eastlands ipate hospitali.
Okay.
Tena Embakasi yenyewe ile yangu ya zamani, ile ambayo ilitoka Embakasi North, South, East, West, na ikatoka part of Kasarani, ujue ilikuwa Embakasi yangu, ilitoka 5.5 constituencies.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa hapo nilianzisha 17 new schools
Hiyo time ulikuwa Embakasi.
ile time nilikuwa pale, mahospitali nini, kazi nilifanya.
Na hiyo ndio imecompliment.
Hata saa hii nirudi tu ati Eastlands, ati nirudi Embakasi asubuhi tena, asubuhi tena, kwa sababu kazi nilifanya.
Bado unawahi tena.
Unajua watu wanatakanga mtu ambayo first and foremost uwe a honest person.
Okay.
Just be honest, be consistent, be predictable
Okay.
na don't waver. Vile wewe unajua ndio mzuri kwa mwananchi, ushikilia.
Ushike, umaintain.
Uliona nikilia siku nyingine hapa ati hata no, yani kutetea ya kwamba nyumba ziwache kubomolewa, hata kama ni mto ndio hiyo itengenezewe.
Ulilia cha ukweli ile? Ni ukweli.
Yafaa mto isongeshwe, itengenezwe channel iondokee nyumba kuliko kubomoa nyumba.
Yes. Yes.
Na mimi nilikuwa nimeona nimeongea vizuri because you go, kama unaenda Ulaya for example, utakuta channeling ya mito zinapita kwa channels, lakini huwezi bomoa a whole building juu ya maji, na unajua maji source yake sio hapo.
Na umejenga. Yes. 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 Ni ukweli.
Isn't it? So you can channel uondokee nyumba, kubomoa sio to me.
And
Kwangu kubomoa nyumba, ubomole watu manyumba hivi.
ni
Sasa kwanza unawakatisha wengine roho ambayo wangetaka kujenga in future. Pia hivi tukiangalia hapa Nairobi there are so many poor people honestly.
ukweli, yes.
Like now in the slums, mkipita Mathare, pale hizo mto zote zimepita Ngong River.
Ni ukweli.
Ukiangalia hizo mto kama walifuatilia ile walikuwa wanasema wabomoe manyumba 5,000, watu wengi sana wangeumia.
Ni ukweli.
Na what happens, nilikuwa nataka kuwakosoa wale walikuwa wanajifanya hao ndio wanajua hii mambo sana ya kutengeneza new city.
Wangeumia na yes.
What happens if a city is old like Lagos, they went to start a new city in Abuja.
Yes.
Kwa hivyo kama Nairobi watu wanaona iko na maslamu mingi, iko na jamu, iko na nini, they go and start a new city.
Okay. Itatoka.
Lakini sio kubomolea wale wako hapa.
Ni sawa.
They go and start a new city, a new planned city, ile ambayo haitakuwa na slums.
Na gavana, umenotice tangu tuanze tumeongea tu Kiswahili, ni juu ya watu wanakuchokozanga sana na hiyo story na watu wajui.
No, honestly, let me tell you,
Ah, yes.
Dr. King'ori, I think I've spoken a lot of Swahili in my life, that it is not yani part of me.
Yes. Yes. Ni as in ni system.
But I have no problem with English as such. As such. Sina shida na Kizungu mimi. Only that saa ingine the people that I have been competing with, they thought initially I didn't go to school.
Watu wa Yes.
And they thought that it was such an important point because you know what happened?
Yes.
Let me tell you.
Yes.
My father separated with my mom when I was young.
Okay.
And we started using my grandfather's name from my mother's side because we had now left my father's side, isn't it?
Yes. Yes.
So when we came back now after around almost 15 years or so, we now shifted now to now our father's name again.
Okay.
So during this primary school and up to about Form 2, I was using my grandfather's name from my mother's side.
So hii story ya kushift ulianza kitambo.
Hii sasa hii mambo ya kuhama tena kuchange majina, hii kitu nimekuwa nayo for all this time.
Okay.
Sasa unaona nikatoka majina ya babu from my mother's side to this other side.
Ukarudi. Ukarudi.
So unless now I explain to you how that happened, eh?
How?
Sasa mtu anaona kama tu ni, and again also you see my mother or my father, and my father never went to school.
Okay.
So mi ndio nilikuwa najiguide mambo ya kubatizwa kama Clifford Ferdinand, mi tu ndio nilikuwa najipatia majina, ninakaa na jina, eh? Ninakaa na jina naona kama ina sound.
Sasa ukirun for president utajipea jina gani? Juu sasa unajua itaenda mpaka
No, hii niko naye sasa at least, hii sasa ni ya kusonga mpaka mwisho. But you know I also added Baba Yao in the
aya, sawa sawa. Ni legal by the way. Ni legal, hamjasumbuana na akina Jua Kali?
No, what happened, eh?
Yes.
You see what happened, eh?
Yes.
Niliona hii Baba Yao imekuwa nini?
Popular.
No, not popular as such. So many people wameijua.
Yes.
Sasa kama ukienda kwa ballot, nilikuwa na experience. Nikienda kwa ballot Embakasi, watu wanasema anataka Baba Yao. Sasa akienda Baba Yao, sasa inakuta Baba Yao ati nini? Isn't it? Sasa nikaona ikiwa pale, it is very easier for the voters to, so at least tena mambo ya majina, you know it's legal.
Ah. Yes. Okay. Yes, you can.
Once you change and you take an affidavit, that's it.
It's fine.
There's a law for changing names. Sio?
Na wewe na your style of leadership, watu wamekucriticize na kuna wase pia wana respect chenye unafanya sana. Na uko na rafiki yako mwenye Governor Mike Sonko wa Nairobi. Amekuwa nyinyi ni marafiki mpaka saa ingine tunakuwa confused. Saa ingine nyinyi ni marafiki, saa ingine mnaamua kulipuana, kulipuana, kulipuana. Kulipuana.
Lakini
Sasa hiyo story ya
no, if you look at it,
yes.
Sonko ndio ulilipua. Sonko ndio ulilipua. Wewe ndio ulilipua.
Wewe hujamkuta?
Sijamuwahi sasa, lakini sasa unaona at least, but I also respect him.
Yes.
Because I also know he comes from very humble background. He has worked so hard so to get to where he is.
Yes. To get where he is.
I respect him for that.
Okay.
Only that sometimes he behaves like a joker, and I know he behaves like a joker, and already he's a grandfather, so at least now, you know, tunafika pahali pengine, you know where we are now, at least with such a big responsibility like now heading a county, at least we need to be serious sometimes.
Yes. Yes. Yes.
So at least now hapo ndio tunapitana. Kwa sababu kama sasa honestly, and that is true.
Yes. What is true? Yo, aman.
No, I have never, never, never taken any form of drug, including marijuana.
Yes. Yes.
I have also never taken alcohol. Yes, that is Baba Yao.
Na sasa baba yao.
Ona, wakati uliona Sonko akisema mlikuwa mnaziweka huku, what was your first reaction? Because unajua kitu yote inakaa na wewe, watu wanaingojanga hivi.
No, but because I know him also, obviously, I never take him very seriously. Ikiwa alikuwa ameshika bibi yangu anaweka ndani na mimi najaribu kumbembeleza. Eh?
We
Mimi nambembeleza like my buddy.
hao watu wanasikia vitu zao, gavana.
Unakumbuka? Unakumbuka nambembeleza like my buddy? Eh? Sababu you cannot imagine.
Yes.
A buddy anaweka my wife, my wife alikuwa ananipigia, iko nini? Siongee na Sonko. Mimi pia naongea, ngoja, naongea na Sonko. Bila Sonko ananiambia ninafanya.
Na si wewe ni governor, wewe ni governor na yeye ni governor.
Alafu
Yeye ako na power ya
sasa
Yes.
hiyo ilileta shida juu ya ile mambo ya kusongesha mto na kuwaambia wasibomoe manyumba. Sasa walikuwa wanataka kudiscipline. That hiyo ndio ilikuwa lakini sasa nikaona at least I don't take him very seriously akifanya kitu, but I have great respect for him kwa sababu pia tumetoka mbali, by the way.
Oh, yes. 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 Of course. Yes.
We have been with him in this city for a long time.
Okay.
Na at least pia yeye amejaribu. I know ameng'ang'ana.
Hata yeye ameng'ang'ana.
Na pia kung'ang'ana pia na utoboe pia, unajua pia God ako hapo.
Okay.
Pia Mungu ametusaidia sana to be where we are.
Okay. Yes.
And actually I strongly believe like I am a role model to some of the young men who come from very humble background na wanaonesha na bio waonesha wanaweza toboa.
Of course. Ni ukweli, yes. Ni ukweli.
Nimesikia hapa mtu ameuliza why I didn't go to nursery. So many people zamani, kwanza nursery was not compulsory zamani. Tena it was not compulsory.
Okay.
Wakati wetu kwanza mimi mtu alikuwa kwa maslamu. Haikuwa priority. Sasa sio hata kusoma was also not a priority kwa familia ati wewe unaenda shule.
Yeah. Yes. Yes.
Ile kitu ilikuwa muhimu ni kama utaenda ufanye kajobu pahali kitu ipatika.
Ipatikane.
So kwenda shule mtu alikuwa anaenda as if, yani kwa sababu wewe sasa saa ingine inaonekana lazima uende ama time imepatikana.
Oh, unaenda shule ukiwa free.
Lakini it was not a priority. It was not a priority. Na ndio kwa maana ukienda kwa mageto nyingi watu hawasomi, watoto wengi hawasomi.
Ni ukweli.
Isn't it? Kwa sababu earning a living, ile kitu ya kukula ndio. Kwa hivyo mimi sasa nikiwa mtoto tulistukianga ala, kwa hivyo sasa na kashule kako hapo karibu, mimi nikajipeleka.
Aya. Ah.
Kaambiwa sasa ni nini? Si unajua zamani unashika masikio. Mkono ikishika masikio hapa ni kusema unaweza.
Sasa na najua kuna watu hata nisamehea nisipokuuliza hii swali. As in, hawatanisamehea. Sasa hii si yangu, hii ni yao. Ulikuwa unakaa mtaa gani ukiwa India? Ulikuwa
Yes. That one actually is a, hiyo ndio kitu that is an issue that is not in dispute in any way.
Yes. Yes.
I went to India in 1985 at around March.
Okay.
I was there for almost 3 years and about 8 months.
Huko.
Alafu nikarudi on that 1st August 1988.
Yes.
I attended Punjab University. I went to Sri Guru Gobind Singh College, which is an affiliate college to Punjab University.
Okay.
It is in Sector 26.
Ah.
In India, in Indian, you say Chebi sector.
Ah. Kuna unajua Kihindi hata?
Chebi sector, najua. Ala.
Unajua Kihindi?
I was there for almost 4 years bwana. Tena si kurudi, nilikaa tu huko full time. Tena unajua huko sana Kihindi ni mingi sana.
Yes.
You people rarely speak English huko nje ya shule.
Yes.
Kwa hivyo at least hiyo Kihindi nilijua sana bwana.
Unaweza ambia watu wa tukifunga tu watu wa Kiambu kitu ya Kihindi waende wajitafutie huko wajipange.
Wewe nitawaambia.
Hapa kwa hii kamera hapa waambie kitu ya Kihindi waende watafute tukifunga.
Kia hale.
Kya haal is how are you?
Si Kayole, governor.
Kya haal hai, Kiambu. Ate?
Eh?
That is how you greet people. When you meet people like now, kya haal hai, kya haal hai?
Unasema
Hi. And then they tell you, or you tell them, kya baat hai, what is the problem? What is it? Kya baat hai, yani.
Oh, Giabate.
Kya baat, kya baat hai, kya baat hai. What is it? What is it? What is the issue?
Gavana, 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 hiyo kiabate inakaa kama unajua mtu akisikia deep anasikia ni kama kohana atia.
Yes. And I went to India with notable people like, although they were ahead of me.
Yes.
There's a guy you can call, he's a senior manager at KCB, here at Kencom.
Yes. Mlikuwa na wao huko.
He's called John Mukulu. He was actually my roommate for all the years that were, for the 3 and 8 years and a half. We went, in fact, the same plane, and we stayed together for all that time. And there's also somebody called Charles Mahinda who is in Foreign Affairs.
Yes.
A senior, he's actually an undersecretary. We were also with him. There are so many guys here in town that
So it's only one person that you did not see wakati ulikuwa huko.
what happened is Kabogo was ahead of me. So when I went there, he actually came back in 1984, now that I have learned about him.
Oh.
So when I went there, he had already left. So he was ahead of, so, and when you go there, when I went there actually, there was no even use of now trying to find out who was there even before you.
Yes, and it was Yes.
You cannot go there and now start finding out how many people are here before. So I didn't even know that he was there actually during the time that I was there.
Yes. Ah.
So but there are so many people that we were with, and I was staying in Sector 8.
There is
Sector 8 is
hiyo ndio Kayole ya huko.
hiyo ndio kama Kayole ya huko ama Ndando, lakini if I can count for you a bit.
Oh. Of course, sisi tuna believe ni vile you are a
No, I wanted to in Kihindi now.
Oh, Kihindi.
Kihindi, one is ek, two is do, thin is three, three is called thin, the thin, yes.
Eh? Uh-huh. Three is called thin. Eh?
Four is called char, five is punch, six Punch, yes, punch.
Yes. Punch.
Yes, punch is Kihindi. Six is called che, seven is sat, eight is at, nine no, 10 das.
Okay. So mnaona?
So yes, I was there.
Mnaona? Moral of the story, nursery ya governor aliendea India. Governor, in the interest of time, I know we could have discussed very many topics. I'm sure there are several issues that you'd have loved to address, but I'm sure we can invite you over ukuje tena. Bado uko na mafans na najua bado hata tusamehea juu hatujauliza kila kitu, lakini time haijatusamehea. But asante sana kwa kukuja.
Asante, asante, asante.
Asante sana. Wapi makofi ya governor?